توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزق
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya 16, ikiwa miongoni mwa funguo ambazo bin Adam anaweza kuiteremshia riziki yake kwa kupitia ufunguo huo ni kile kitendo chake cha kumhudhurisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kila anapoelekea, kama namna alivyoagizia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ittaqillaha haythuma kunt, mche Mola wako popote pale utakapokuweko. Naam, hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ufunguo muhimu sana. Bin Adam anaweza kutumia ufunguo huu katika kuiteremshia riziki yake kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala hadi mkononi mwake, na ikawa riziki hiyo imepata baraka ya hali ya juu kabisa kutoka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtengezea njia ya kutokea katika mazito yake na katika shida zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsailisha njia ya kutokana na dhiki zake. Je, ni hilo peke yake? La, Allah aendelea kusema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na humruzuku kwa njia ambayo kwamba asiyoitegemea kabisa, hakuitarajia. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, akhi alhabib, baada ya kufahamu hili, ni mimi na wewe kujiuliza na kuziuliza nafsi zetu, tuko wapi mimi na wewe kutokumana na hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hakika wallahi, ulimi ni mwepesi kabisa wa kuzungumza kuwa mimi namcha Mola wangu, mimi nampenda Mola wangu, mimi nampenda mtume wangu sallallahu alaihi wasallam, lakini wakati wa vitendo ndiyo kunabainika baina ya mcha Mungu ni nani na asiyekuwa mcha Mungu ni nani.
به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na vazi la uchaji Mungu hadi siku ambayo kwamba tutakapokutana naye, ili hali tukiwa tunamcha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake yeye Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.